Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na leo ni furaha kubwa kabisa kwa wanayanga na Watanzania kwa ujumla baada ya bendera ya Tanzania kupeperushwa vema huko ughaibuni kunako nchi ya Ethiopia, ambapo timu ya Yanga imeweza kuibuka na ushindi wa jumla magoli 2-1 mchezo wa kwanza na mchezo wa pili, ambapo siku ya leo mchezo wa pili Yanga imeweza kukubali kipigo cha goli 1-0, na Yanga katika mchezo wa kwanza iliweza kushinda magoli 2-0, hivyo kufanya aggregate magoli 2-1. Hivyo Yanga wanafuzu kutokana na wingi wa magoli ambayo waliweza kuyafunga katika uwanja wa nyumbani, na kama walivyosema pale mwanzoni kabisa kuwa hawatafanya mzaha katika uwanja wa nyumbani kwa safari hii katika mchezo ule ambao walicheza nyumbani, na kweli waliweza kulitimiza hilo kwa kushinda magoli 2-1. Endapo kama angeshinda goli moja, basi leo ingekuwa ni kwenda kwenye matuta, na katika matuta tunajua kidogo Yanga kidogo mara nyingi huwa inakuwa si nzuri sana. Hivyo leo wameweza kufanya kazi nzuri kabisa ya kuweza kufuzu kwenda katika hatua nyingine ya makundi barani Afrika na kuweza kuvuna donge nono la milioni 600 ambalo hata ligi kuu haifikii hapo. Asante sana kwa magoli mawili ya kwanza ya Yanga, ambayo goli la kwanza kabisa la mapema kabisa, goli la kwanza kabisa likifungwa na Rafael Daudi Loti na lile goli la pili likifungwa na Emmanuel Martin. Tunashukuru sana kwa magoli hayo mawili kwa sababu ndiyo ambayo kwa siku ya leo yameweza kuivusha Tanzania na bendera ya Tanzania kupeperuka kifua mbele huko Ethiopia. Ushindi huu si wa Yanga peke yake bali ni ushindi wa Tanzania yote kwa ujumla, kwa sababu huko Yanga walikoenda wameenda kupeperusha bendera ya Tanzania, na hata wimbo ambao umeimba kule ni wimbo wa Tanzania na si Yanga wala si timu yoyote. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.